Lightway Initiative hii leo wameandaa tuzo za Jasiri, Jasiri Awards ambazo zinafanyika hapa Mwanza hii leo kitaifa. Wajasiriamali mbalimbali wa makundi mbalimbali watakuwa hapa kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao, lakini tutashuhudia wajasiriamali ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2022 ili kuweza kupata tuzo zao. Tutazungumza hapa na wajasiriamali mbalimbali, watuambie wamejipangaje, lakini bidhaa zao tutaziona wanajihusisha na nini. Kuna washonaji, kuna watengenezaji wa bidhaa mbalimbali, kuna nguo na vitu kama hivyo. Nikiripoti kutokea hapa Mwanza, naitwa Ramadhan Tembo na hii Press TV. Tutakwenda ndani kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara wajasiriamali hawa, kuja kuzungumza nao katika hiki ambacho tunakizungumzia kuhusiana na maandalizi yameanza na inafanyika hapa Mwanza. Maandalizi yameanza, hivi ndivyo hali ilivyo hapa katika ukumbi huu wa Mwanza Hotel ambapo inafanyika haya hizi tuzo za Jasiri Awards. Kuna wafanyabiashara mbalimbali, wanawake kwa wanaume, ambao wako hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Ni makundi mbalimbali, wapo wakina mama, wasichana, wakina dada ambao pia wamehudhuria hapa katika tuzo hizi za Jasiri Awards, wako hapa. Mimi nitakuja tuzungumze na baadhi ya wajasiriamali ambao wamejitokeza hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Tutatuambia namna gani wamejipanga, namna gani wapo kwa ajili ya kuzungumza nasi kuhusiana na tuzo hizi za Jasiri Awards. Hawa ni wakina dada wapambanaji, wamama ambao pia wamejitokeza hapa katika ukumbi wa Mwanza Hotel. Habari yako dada?
Salama tu, habari ya uzima.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Maria Justin Shoshi.
Tuambie, wewe ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria hapa kwenye hizi tuzo za Jasiri Awards. Unawaambia nini wakina mama wajasiriamali wengine, wanaume kwa wanawake ambao wamekuja hapa, na vipi maandalizi yako, umejiandaje kwa ajili ya tuzo hizi?
Wakina mama wenzangu ambao tumekuja kushiriki katika tamasha hili, na wahusia kwamba tusikate tamaa ili tuweze kuinuka zaidi na tuweze kusonga mbele, ili tujitahidi kufanya bidhaa zetu zikiwa nzuri zenye kupendeza, na biashara zetu zote zinapendeza kwa ukiziangalia tu wewe mwenyewe unavyoziona hapo mbele. Kwa hiyo nahamasisha wakina mama tujikakamue na tushikamane ili tuweze kusonga mbele zaidi.
Asante.
Wakina mama tunaweza.
Asante, anasema wakina mama wanaweza. Katika Jasiri Awards hawakuwa wanawake peke yao, bali kuna wanaume ambao wamekuja hapa. Hiki ni kikundi ambacho tutazungumza nao pia kwa ajili ya kutuambia wao kama wajasiriamali katika hizi tuzo za Jasiri Awards, wao pia wamekuja hapa kuhakikisha kwamba nao wamehudhuria. Ni kikundi cha wa mafundi hawa, naona ni mafundi wamekuja hapa kwa ajili ya hizi tuzo za Jasiri Awards. Habari yako mkuu?
Na salama, hali yako?
Salama, heshima yako mzee wangu.
Asante malaba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Damian Magesa.
Ndio, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja hapa katika hizi Jasiri Awards. Kwanza tuambie, kuna wababa mbalimbali ambao pia wanatamani kuwa wajasiriamali kama nyinyi. Wewe ni umoja wa mafundi Koroboi. Mmejipangaje na tuzo hizi kwa mwaka 2022?
Tuzo yetu tumejipanga kiufasaha kabisa na kiusanii kabisa, yani kiufundi kabisa, yani kiujasiriamali kabisa. Yani tuzo hili Mungu akipenda leo tunaweza tukachukua tuzo. Kwa sababu vitu tulivyovileta vyote viko juu, yani
Tuambie wewe unahusika na nini na nini? Utengenezaji wa nini na nini?
Mimi nahusika utengenezaji wa matranka, makoroboi, naona na vitu mbalimbali. Ndio.
Umeanza mwaka gani mzee wangu kazi?
Mimi nimeanza mwaka 76 niko hapo makoroboi.
76 mpaka hivi sasa, na anaamini atachukua tuzo. Moja kati ya bidhaa ambazo wanazitengeneza ni haya matranka. Tumezoea kuwaona kwa wanafunzi ambao wanasoma boarding wanatengenezewa matranka haya, lakini leo wamekuja kwa ajili ya tuzo hizi za Jasiri Awards. Hayuko peke yake, kuna kijana hapa mzee tangu mwaka 79, naye hapa ndugu yangu ataniambia yeye kaanza mwaka gani. Mambo?
Shwari.
Unaitwa nani?
Daniel.
Nani?
Daniel.
Umejipangaje na tuzo hizi za Jasiri Awards 2022?
Sisi tumejipanga vizuri kwa lolote tutakalo kutokea na tukichukua haina shida.
Na umeanza kazi mwaka gani?
Mimi mwaka 2018.
2018. Na ushapata uzoefu?
Nishapata uzoefu.
Unaamini leo tuzo utaipata?
Ndio, na imani nitaipata.
Asante. Hao ni baadhi ya wakina baba na vijana. Tunamalizia kwa wajasiriamali wengine ambao pia wameleta bidhaa zao hapa katika hoteli ya Mwanza Hotel kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao. Kuna bidhaa mbalimbali na wote hawa wanategemea kushiriki hii leo katika tuzo za Jasiri Awards. Habari yako mama?
Salama, habari yako?
Salama, unaitwa nani?
Nzuri, naitwa Sima Jonathan. Ngoja aje, subiri kwanza, subiri kidogo tafadhali, kidogo. Subiri kidogo.